Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunashukuru kwa ajili ya Mtakatifu ambaye tayari yupo katikati yetu. Atakapokuwa anapita atuhudumie mmoja baada ya mwingine. Na leo tunatamani tutakapoondoka eneo hili, tutakapoondoka madhabahuni, tuwe watu wa tofauti. Hatutamani kuondoka kama tulivyokuja. Leo ni siku ambayo kila kilichocheleweshwa kinakwenda kuachiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikiamini, amen. Unaweza kukaa hapo ulipo. Nashukuru Mungu, leo itakuwa ni siku nzuri sana. Tutaenda kujifunza neno la Mungu kwenye kipengele ambacho kinahusiana na roho ya kucheleweshwa, au kwa Kiingereza wanaita the delaying spirit. Bwana Yesu asifiwe. The delaying spirit. Tutaenda kujifunza kuhusiana na delaying spirit katika kitu ambacho kimekuwa changamoto ndani ya kanisa ni vitu vya watu kucheleweshwa katika ulimwengu wa roho. Sio kila ambacho haujakiona katika udhihirisho katika maisha yako kwamba Mungu hajakijibu. Kuna vingine tayari Mungu ameishajibu, lakini in the realm of the spirit wamehold hicho ambacho unatakiwa kupokea. Ndio maana hii roho inaitwa delaying spirit, inafanya kazi ya kuchelewesha vitu ambavyo tayari unatakiwa umpokea. Laiti Mungu angekufungua macho uone rohoni vitu ambavyo tayari Mungu ameshavifanya, ungeshangaa. Wengine hautakiwi kuwepo hapo ulipo. Wengine hivyo ambavyo unavimiliki ni asilimia ndogo kati ya vitu ambavyo Mungu tayari ameshaviachilia. Na ukitaka ujue hiki ambacho ninazungumza kwamba ni dhahiri, utagundua kuna aina ya ndoto ambazo wewe unaweza experience. Kuna watu huwa mnaota ndoto umepokea fedha, unaota ndoto umepata kazi, unaota ndoto umeitwa kwenye interview, lakini unashangaa kadri muda unapozidi kwenda hicho kitu hakimanifest katika natural realm, katika ulimwengu wa nyama. Maana yake kuna shida sehemu ipo. Wengine kuna watu ambao unaota unakutana nao ni watu wakubwa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unashangaa watu ukutana nao. Na sio kwamba Mungu hajaachilia hiyo neema. Mungu tayari ameishaachilia hiyo neema katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna spirit ambayo inaitwa delaying spirit. Hii roho kazi yake ni kushughulika na kuchelewesha vitu vya watu. Baraka yoyote ya Mungu ili iwe nzuri kwenye maisha yako ni lazima ije kwa wakati sahihi. Ndio maana neno la Mungu linasema amekifanya kila kitu kizuri kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mdada unaomba kwa habari ya ndoa afu ukaja kuolewa na miaka 60, hatuwezi kuita hiyo ni shuhuda, kwa sababu your marriage has been delayed. Unakuja kuendesha V8 au Range Rover, macho hayaoni, umekuwa babu, alafu unasema the Lord has blessed me. Hauoni usiku hauendeshi gari, unaendesha mchana tu, umeshakuwa mzee. Maana yake hilo gari katika ulimwengu wa roho lilicheleweshwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa. Lakini pia watu wengi ambao wanasumbuliwa na hii roho ambao tunaita the delaying spirit, kuna aina ya ndoto ambazo utakuwa unazi experience.
Kundi la kwanza la ndoto ambazo utakuwa unaziota sana ni ndoto ambazo unaota uko kwenye eneo moja, ndoto zinajirudia rudia. Unaweza ukaota leo uko na mtumbo wakati unakaa Arusha mjini, uko na mtumbo. Na sio mara moja, kila siku unaota hiyo ndoto, uko na mtumbo. Unaota ndoto uko Kishimundu wakati uko Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja akacheka kweli. Unaota ndoto kila siku upo Uru. Sasa sijui ni Uru wa Kaldayo au wapi. Upo Uru ya hapa hapa Tanzania, wakati wewe uko Dar es Salaam. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna sehemu umewekwa hauwezi kuvuka kwenye hilo eneo. Ndio maana hizo ndoto zinakuja zinajirudia mara kwa mara, inakuwa ni routine. Maana yake macho yako yanafunguliwa kupitia lango la ndoto, unaanza kuoneshwa sehemu ulipowekwa. Wengine kwenye hili kundi unaota maeneo ambayo ulishawahi kuwepo zamani, labda kuna nyumba ulishaiishi na unashangaa hiyo nyumba ulishahama miaka imepita 5 au 6 au 7, lakini unashangaa kila ukilala unaota the same location. Maana yake spiritually kuna roho ya kucheleweshwa ambayo inakuonesha you are located somewhere. Na kwenye hili kundi la kwanza la hizi ndoto ambazo nazizungumza, 90% ya watu huwa wanaota huko shule. Umevaa uniform lakini sura ya mtu mzima. Kwa hiyo kwenye ile darasa mkubwa peke yako, sura ya mtu mzima, unashangaa una ndevu lakini uko primary. Alafu unaota wale rafiki zako uliokuwa nao darasa la pili. Alafu walimu wasumbufu wanakuletea mtihani wa hesabu na wanajua kabisa hesabu ulikuwa hupendi. Unajaribu kuangalizia majibu huyaoni. Unajaribu kugeuka majibu huyaoni. Alafu ndoto inaisha kabla hujasubmit ule mtihani. Maana yake katika ulimwengu wa roho is a serious business. Hii ni delaying spirit. Unaoneshwa maeneo ya nyuma ambayo uliwahi kuwepo. Hilo kundi la kwanza, maeneo ambayo yanajirudia mara kwa mara. Kundi la pili la ndoto ambazo utazi experience ni ndoto za kuota hauioni njia. Unaenda kwenye biashara yako au unaenda nyumbani, lakini umepotea njia, unaitafuta mpaka unaamka asubuhi bado unaitafuta njia. Hiyo ni delaying spirit. Wengine, kundi la tatu la ndoto ambazo utazi experience, utaota unaenda kupanda gari, gari linakuacha. Au unaenda kupanda ndege, umesahau passport. Alafu wanahakikisha kuna hiyo ndoto unaota unaenda nchi nzuri sana. Unaweza kuwa unaenda USA. Alafu unafika airport wamepanga foleni watu ya kucheck in, wewe hauna passport. Maana yake that is delaying spirit. Delaying spirit. Nataka nikupe mwangaza wa namna hii roho inavyofanya kazi. Alafu tutaingia tutajifunza kwa mifano kwenye neno. Wengine unaweza ukaota unataka kuingia kwenye kikao au kuna watu unataka kukutana nao lakini hauna nguo. Kwa hiyo unaanza kutafuta nguo, hauwezi kukutana nao watu. Unataka kukutana na watu wenye heshima, watu ambao umewatafuta kwa muda mrefu, lakini ukijiangalia unaona hauna nguo, kwa hiyo hauwezi kukutana nao watu. Maana yake in the realm of the spirit tayari wanaonesha hapo kuna spirit of delay. The spirit of delay. Wengine unaota ndoto kwenye madhabahu za kwenu. Na madhabahu hizi zipo za namna tofauti tofauti. Kuna wengine madhabahu wanaabudu kando kando ya mito.
Kwa hiyo unakuwa una experience ndoto za kuota mito, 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 mito. Wengine unaota huko baharini. Wengine unaota ndoto huko chini ya mti, na hiyo ndoto haiji mara moja. Unai experience quite often. Mara kwa mara hiyo ndoto inakuwa inajirudia. Inaweza kapita wiki, mwezi, unashangaa imerudi tena. Inaweza kapita miezi mitatu imerudi tena. Inaweza kapita mwaka imerudi tena. Maana yake inaonyesha kuna location katika ulimwengu wa roho ambapo umewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, uko salama katika hili? Usisubiria kujibu. Usisubiria kujibu. Wewe ukishamuuliza mwache. Huwezi kujua analowaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tufungue kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. The book of Ecclesiastes chapter 3 verse 1. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Naomba nisomee.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Mhubiri anaeleza kitu cha kushangaza sana. Anasema chini ya jua au hapa duniani hakuna kitu ambacho kinatokea kwa bahati. Kila kitu ambacho kinatokea chini ya jua kimepangwa katika dimension ya muda. Hakuna chochote ambacho kinatokea kwa bahati. Anasema kila jambo lina majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa jambo lolote linalotokea duniani liko planned katika ulimwengu wa roho. Limepangwa kutokea katika ulimwengu wa roho. Limepangwa kutokea katika ulimwengu wa nyama. Hakuna jambo lolote ambalo linatokea kwa bahati mbaya. Kama ulikuwa unafikiria kwamba kuna mambo ambayo yanatokea kwa bahati mbaya, umejidanganya. Maana kuna kauli watu wanapenda kutumia, wanasema huyu mtu ana bahati sana. Sio bahati. Kila kitu katika ulimwengu wa roho kiko planned kutokea kwa wakati ambao Mungu amekusudia. To everything there is a season and time for every purpose under the sun. Kwa hiyo hata hiyo ndoto ambayo umeibeba, hata maono ambayo umeyabeba, yamefungwa ndani ya muda, yamefungwa ndani ya muda. Ndio maana katika kitabu cha Habakuki akasema, njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. This vision is for the appointed time of the Lord. Maana yake kuna wakati Mungu ameshauamuru katika ulimwengu wa roho ilivyo vitu viwe halisi katika ulimwengu wa nyama. Na kuna versions zingine zimetumia revelation. Anasema this revelation awaits for the appointed time of the Lord. Wengine wametumia dream. Kwa hiyo ukiwa na ndoto yoyote, ukiwa na kusudi lolote uliolibeba, kusudi lako limefungwa ndani ya muda. Kwa hiyo kama ni ndoa, imefungwa ndani ya muda. Kuna mtu mmoja alikuwa anaolewa na process zote za ndoa zikawa zimekamilika. Zile process zilivyokamilika, ikawa imefika wakati wa kufunga ndoa. Wameshaandaa vyakula nini kila kitu. Ilipofika wakati wa kuapa kiapo, yule mwanaume akaaga, akasema naenda chooni, naenda msalani, na hakurudi tena. Akamwacha mwanamke yuko kwenye altar. Pale pale ndoa ikafa. Huwezi kusema hiki kitu kimetokea kwa bahati mbaya. Maana yake ni kitu ambacho kimekuwa planned katika ulimwengu wa roho kumchelewesha huyu mwanamke. Na baada ya kupita siku moja, Yule mwanaume akamtafuta yule mwanamke, akamwambia naomba unisamehe. Imagine. Sasa huyu mtu anaomba kusamehewa wakati ndoa imeshakufa. Ndugu amefika, vyakula vimeandaliwa, ukumbi umeandaliwa, watu wamechanga michango, lakini ilivyofika tu wakati wa kuapa kiapo akasema naomba niende uani mara moja. Alipoenda uani hakurudi tena. Sasa kuna kitu ambacho natamani uanze kutengeneza picha ndani yako, kwamba chochote ambacho kinatokea katika maisha yako kimeandaliwa na kuna wakati ambao Mungu amekusudia hicho kitu kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambao Mungu amekusudia hicho kitu kutokea. Lakini leo tunaenda kujifunza hii roho ya nguvu za giza ambayo inaitwa roho ya kuchelewesha. Hii roho kazi yake ni kushughulika na lango la wakati. Inahakikisha chochote ambacho unatakiwa kukipokea au kipokei kwa wakati. Kwa mfano, umeomba kazi, unatakiwa hiyo kazi uipate mwezi wa 10. Wenyewe wanakuchelewesha, wanahakikisha hiyo kazi unakuja kuipata baada ya miaka 5. Na baada ya hiyo miaka 5 kuna uharibifu ambao unafanyika katika ulimwengu wa roho. Ndio maana inaitwa delay spirit, roho ya kuchelewesha vitu. Ina operate katika dimension ya time. Yenyewe inashughulika na muda tu, inashughulika na muda tu, inashughulika na muda. Sasa mimi nakupa assignment moja. Ukiangalia maisha yako, ni kitu gani ambacho kimecheleweshwa? Wanaweza wakakuachia vitu vingine, lakini kuna engo moja wamekamata, wanachelewesha. Wanaweza wakakuachia kwenye ndoa, lakini wanashughulika na uchumi. Wanaweza wakakuachia vyote, wanashughulika na mahusiano. Kuna mtu mmoja, ni mtu mzima kabisa, watu wanamuuliza kwa nini hauoi? Anasema mimi nimejisikia kutokuoa. Mimi natamani, yani na enjoy single. Alafu anaimba ile wimbo wacha ni enjoy. Kwa anasema, umeona huyo mtu anasema yeye ana enjoy kuwa single. Anasema kabisa ana enjoy. Watu wakimuuliza kwa nini una enjoy kuwa single, hana sababu. Hana sababu. Nikagundua tu hapa kuna shida, kuna delaying spirit ambayo inafanya kazi kwa siri, imejificha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona kitu chochote kimecheleweshwa, unatakiwa ujiulize maswali mara mbili mbili. Na natamani utofautishe kati ya mchakato wa Mungu kukuandaa na nguvu za giza kuchelewesha vitu vyako. Kwa mfano, tukisoma neno la Mungu linasema Yesu alipokuwa na miaka 12 ndo akaingia katika sinagogi. Na baada hapo hatusikii neno la Mungu likizungumza mpaka alipofika miaka 30 alipoenda kubatizwa katika mto Yordan na Yohana Mbatizaji. Maana yake katika ile miaka 18 ambacho hakuna kilikuwa kinatokea katika maisha yake, Mungu alikuwa anamwandaa Yesu kwa ajili ya assignment. Kwa hiyo unatakiwa kutofautisha kati ya process ya Mungu kukuandaa na vitu kucheleweshwa na nguvu za giza. Na hiki ndio kitu ambacho watu wengi wanashindwa kutofautisha. Utasikia ngoja niendelee kusubiri, mimi namwamini Mungu. Nani aliyekuambia kwamba hiyo situation unayopitia ni Mungu kaichelewesha? Nani aliyekuambia kwamba hiyo situation ambayo unapitia ni mchakato? Yesu alikuwa anapitia mchakato wa kujiandaa utumishi wake. Maana utumishi wake ulikuwa ndani ya miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamwandaa kwa ile miaka 18. Alipomaliza ile miaka akaenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji, afu akaanza huduma.
Na huduma yake ilikuwa imefungwa ndani ya miaka mitatu. Alipomaliza ile miaka mitatu akasulubiwa, akafa, akafufuka. Na alipokuwa msalabani akasema imekwisha. Yaani kwamba assignment yangu ambayo Mungu amenipa tayari nimeimaliza. Sasa ukiangalia hapa watu wengi mmepoteza miaka mingi, mmepoteza miezi mingi. Na kuna kitu ambacho nguvu za giza huwa wanakitafuta. Kitu cha kwanza ambacho nguvu za giza au delaying spirit inakitafuta inapochelewesha vitu vyako ni kukuua au kuumiza moyo wako ili ukate tamaa. Kuumiza moyo wako ili ukate tamaa. Ndio maana tukifunuliwa hapa na Roho Mtakatifu, tuangalie mioyo ya watu. Kuna watu wamechoka kusubiri. Kuna watu wamekata tamaa ya kusubiri. Na sio tu kwamba moyo wako umechoka bila sababu, nguvu za giza ndicho wanachokitaka kutoka kwako. Ukiisha choka tu moyoni, tayari wamekudefeat. Katika kitabu cha Mithali neno la Mungu linasema kilichotarajiwa kikichelewa kuja, moyo wa mtu huugua. Lakini hitaji la moyo likipatikana ni mti wa uzima. Neno la Mungu linaposema. Kwa hiyo target ya kwanza ni kuhakikisha moyo wako unakata tamaa ya kumtafuta Mungu. Ndio maana mkiulizana mtagundua kuna sehemu ulichoka ukaona kwa nini niendelee kwenda kanisani? Kwa nini niendelee kuomba? Kwa nini niendelee kufunga? Mbona vitu vyangu haviendi? Ukiona hivyo ujue tayari nguvu za giza wameshafanikiwa kukuini. Kwa sababu tayari katika ulimwengu wa roho wameshauteka moyo wako na wameshauumiza moyo wako. Moyo wako umechoka. Ndio maana neno la Mungu linasema linda moyo wako kuliko chochote kile, maana ndiko itokako chemchemi ya uzima. Na nguvu za giza wanajua wakienda kwenye chemchemi ya uzima utakuwa huna nguvu tena za kiroho. Ndio maana kuna kipindi unakuwa wa moto unafunga hadi 90. Alafu kuna kipindi unakuwa wa baridi hata kufunga moja huwezi. Kuna kipindi muda wote unanena kwa lugha, hata ukipanda daladala, hata ukiendesha gari, wewe ni kunena tu kwa lugha, rapa saka rapa kata. Kuna muda ikifika hata kunena kwa lugha huwezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu the target is your heart. Roho Mtakatifu akaniambia peleka hili neno kwa sababu naona watoto wangu wengi wamechoka. They are tired. Na katika ulimwengu wa roho kuchoka ni hatua mojawapo ya kushindwa vita ya kiroho. Kuna mtu mmoja akaniambia mtumishi wa Mungu, mimi naona bora niache wokovu. Nikamuuliza kwa nini? Akasema nilipokuwa duniani vitu vyangu vilikuwa vinafanikiwa, vinaenda vizuri. Lakini nilipoamua tu kuokoka vitu vyangu vyote vimeanza kufa. Bora tu niache wokovu. Na huyo mtu alikuwa ni tajiri sana kabla hajaokoka. Alipookoka vitu vyake vikapukutika. Nikajua hii situation ambayo anapitia huyu mtu, moyo wake tayari umeshachoka kiroho. Moyo wake tayari umekata tamaa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu, leo ipo nguvu mpya ya kuamsha moyo wako. Pale ulipochoka utatoka ukiwa na nguvu mpya. Pale ulipokata tamaa utaondoka ukiwa na tumaini. Pale ambapo ulikuwa huoni mwanga utaondoka ukiona mwanga.
Kuna watu baada ya maombi ya leo utashangaa unaanza kuomba tena. Utashangaa unaanza kusoma neno. Kwa sababu kuna nguvu mpya ambayo itaingia ndani ya moyo wako, itaenda kuamsha moyo wako, utashangaa unapata nguvu mpya tena. Kwa sababu hiyo ndo assignment ya kitu cha kwanza ambacho Mungu anaenda kukifanya siku ya leo. Lakini kitu cha pili ambacho huwa wana target hii roho ya kuchelewesha, wana target eneo la maamuzi. Watu wengi waliopigwa na hii roho ya delaying spirit huwa hawafanyi maamuzi kwa wakati. Ni watu wa kuahirisha vitu. Hawafanyi maamuzi kwa wakati na hawafuatilii vitu kwa wakati. Anaweza kuambia sawa hiki nakifuatilia afu afuatilie. Anaweza kuambia hiki sawa nakifanya afu akifanya. Kuna mtu mmoja aliomba sana kwa eneo la ndoa na Mungu akamfungulia huo mlango wa ndoa. Wakaja watu kama watano. Walipokuja hao watu watano, akawa anatakiwa kufanya decision kwenye hilo eneo ili aweze kuvuka. Akawa afanyi maamuzi. Afanyi maamuzi. Mpaka wale watu wakaondoka wote. Walipoondoka wote akaanza kujutia. Tulipokuja kuomba ikalipuka roho ya delaying spirit. Ikasema tumemchelewesha mpaka wameondoka. Akasema sisi tumemaliza kazi, hata ukitutoa tumemaliza kazi. Huyu dada tumemchelewesha na lengo letu tulitaka asiolewe. Akawakataa wote. Wameondoka, wakaondoka mazima, hawakurudi tena. Akashangaa anakwama kwenye eneo la ndoa. Sio kwamba Mungu hakuprovide. Mungu alimtengenezea njia akafungua mlango, lakini alishindwa ku make decision. Ndio maana utagundua kuna wengi wenu kuna aina ya maamuzi hujawahi yafanya, na hayo maamuzi yamechelewesha vitu vyako kwa muda mrefu. Kwa sababu hii roho ina target eneo la maamuzi. Kuna wengine unatakiwa kufanya maamuzi madogo, unatakiwa ufungua tu kampuni. Na huo msukumo umesikia sana ndani yako muda mrefu. Unatakiwa tu kufungua kampuni. Unasikia ndani yako unatakiwa kufungua kampuni, lakini unasema subiria nitafungua. Subiria nitafungua. Subiria nitafungua. Na ile grace ambayo Mungu tayari kaisha iachilia inaenda kwa season. Ikipita ile season, ile grace inaondoka. Kwa hiyo ukija kufungua kampuni wakati ile grace imeondoka, lazima utastruggle kwenye hilo eneo. Wengine unasikia tu ndani yako, anzisha aina hii ya biashara. Fanya aina hii ya biashara. Lakini umekuwa mzito kufanya maamuzi. Hiyo grace inakuja kwa muda, ikiondoka imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mifano ya kibiblia kupitia neno la Mungu. Naomba nifungulie kitabu cha Ayubu sura ya 7 mstari wa 3. Sura ya 7 mstari wa 3.
Kitabu cha Ayubu sura ya 7 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, ni vivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu, nami nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha.
Neno la Mungu anasema nimepewa miezi. Anahitaja hiyo miezi ni miezi ya aina gani? Anasema nimepewa miezi, na nikiangalia hii miezi ni miezi ambayo imejaa ubatili. Sasa swali la kwanza nililojiuliza, kwa nini hana maamuzi kwenye lango la wakati? Kwa nini apewe kitu ambacho yeye akitaki? Ayubu. Na nilipokuwa nafuatilia hiki nikagundua Kitu cha kwanza ambacho nguvu za giza walikifanya walipovamia maisha ya Ayubu, wakaenda wakateka lango la wakati. Ile spirit ikaanza kudominate lango la wakati, ikaanza kutawala lango la wakati. Na ilipoanza kutawala lango la wakati, wakaanza kumchagulia aina ya maisha ambayo Ayubu anatakiwa kuishi. Ndio maana Ayubu anasema nimepewa. Maana yake ipo nguvu yenye mamlaka juu ya muda wangu. Ipo nguvu ambayo inatawala muda wangu. Hiki kitu sikitaki, lakini nashangaa kinatokea katika maisha yangu. Na anasema aina ya miezi, hajasema ni miezi mingapi, hatujui ni miezi 100 au miezi 200. Anasema nimepewa miezi ya ubatili. Nikafuatilia niangalie asili ya neno batili ni nini. Katika Biblia za Kiingereza wametumia neno futility na neno vanity. Neno futile ambalo linatokana na futility linamaanisha hali ya kushindwa kuzalisha matokeo. Hali ya kushindwa kuzalisha matokeo. Futile, futility, not capable of producing results. Kwa hiyo Ayubu akawa anaangalia ile miezi, akachunguza ile miezi, akaona hii miezi inapita katika maisha yangu bila kitu chochote kuzaliwa, bila kuona matokeo ya namna yoyote katika maisha yangu. Hii roho ya delaying spirit ina tabia ya kuzuia matokeo kuwa halisi katika ulimwengu wa nyama. Ina tabia ya kuzuia vitu kuto kuzaliwa. Ukiona mwezi wa kwanza umepita, hakuna chochote ambacho kimezaliwa katika maisha yako, ujue kuna shida sehemu. Ukiona kuna miaka inapita bila kitu chochote kuzaliwa, ujue sehemu kuna shida. Ayubu anasema nimeichunguza hii miezi, nimeiangalia hii miezi, nimegundua ndani ya hii miezi hakuna ambacho kinazaliwa katika maisha yangu. Yamkini Ayubu alikuwa akijaribu kulima, hakuna ambacho kinatokea. Alikuwa akijaribu kufuga, hakuna kinachotokea kama alivyokuwa anafanya awali. Akagundua akasema, nimepewa miezi ya ubatili. I've been allotted to months of futility. Anasema sina mamlaka juu ya muda wangu. Kile ninachotaka kukifanya kwenye lango la muda nakishindwa. Na kila nikiangalia hii miezi, ni miezi ambayo vitu havizaliwi, ni miezi ambayo vitu havizaliwi. Na kama hauko makini, inaweza ikapita hata miaka 20. 10 years of futility. Kama uko makini, inaweza ikapita hata miaka 10 ya vitu kutokuzaliwa. Mpaka uangalie jicho la pili, jicho la kiroho. Mpaka Mungu atupe revelation za kuweza kufunua vitu vilivyojificha. Kama hii roho ya delaying spirit. Kuna watu hivi ninavyozungumza, miaka yako inaenda, lakini ukiangalia hii miaka ni miaka ya ubatili. Ni miaka ambayo vitu havizaliwi. Na it is not the will of God. Ni nguvu ya giza imekaa kwenye lango la wakati. Na wengine uko kwenye comfort zone, ukijiangalia unaona kuna vitu vinaenda, lakini Mungu akikuangalia anaona sio kwa kiwango chake. Uko bado katika miezi ya futility, months of futility. Ayubu anaongea kwa uchungu, anaongea kwa machozi, anasema kila ninachojaribisha kukifanya akiendi, akiendi. Kila ninachojaribu kukizalisha akizaliwi. Hii miezi niipe jina gani? Anasema hii miezi niipe jina ya ubatili.
I declare after today, hakutakuwa na season ya ubatili katika maisha yako. This season, kwa kuwa Mungu ametufunulia hili neno, kuna vitu vinaenda kuzaliwa katika maisha yako. Kila siku kuna kitu kipya kitakuwa kinazaliwa. Kila dakika kuna kitu kipya kitakuwa kinazaliwa. Kila sekunde kuna kitu kipya kitakuwa kinazaliwa. Kama ni magari yatazaliwa, kama ni nyumba zitazaliwa, kama ni visa zitazaliwa, chochote ambacho umekiota kitazaliwa, kwa sababu tunaenda kupindua meza. Ile miezi ya ubatili tunaibadilisha, inakuwa miezi ya vitu kuzaa na kuongezeka. The month is of production in Jesus' mighty name. Leo tunapindua meza. Vitu vyote vilivyokuwa vizaliwi katika maisha yako, I have got the power to declare. I declare and decree. Kila ambacho kilikuwa kizaliwi kuanzia sasa kinakwenda kuzaliwa. Wale mlioota kwa habari ya ndoa, ndoa inazaliwa. Miezi ya ubatili sio sehemu yako. Wale mlioota kwa habari ya kujenga nyumba inazaliwa. Miezi ya ubatili sio sehemu yako. Wale mlioota kwa habari ya kusafiri, safari inazaliwa. Wale mlioota kwa habari ya biashara kuongezeka, hiyo biashara inazaliwa na kukua. Wale ambao mliota kwa habari ya kufungua kampuni, I declare and decree, hiyo kampuni inazaliwa in Jesus' mighty name. Wale ambao mna struggle kwenye eneo la uzao, I declare and decree, ninabadilisha miezi ya ubatili kuwa miezi ya vitu kuzaliwa. Sijui kama unaelewa. Wengine wanasema ngoja tusubirie maombi, ndio ibada imeanza hapa. Mimi na declare yoyote atayepokea kinakuwa cha kwako. Ayubu akawa anashangaa, anasema nikiangalia maisha yangu ninachoka, nikiangalia maisha yangu nakata tamaa, nimepewa miezi na hii miezi nikiangalia ni miezi ambayo imejaa ubatili. Nakumbuka hii ni chapter 7. Ayubu anaelezea hiki kitu. Inafika mpaka sura 42 ndio vitu vyake vinaanza kuzaliwa. Lakini kwako I declare and decree, it will not be a long process. Haitakuwa mchakato mrefu. It will be very soon, very soon, very soon, very soon. I declare and decree, itakuwa hivi karibuni vitu vyako vitaanza kuzaliwa. Wale ambao mnafuga, chochote utachofuga kuanzia sasa kitazaliwa. There is multiplication coming upon you. Leo meza inapinduliwa, whether wanataka au hawataki. Tumechoka kuishi katika miezi ya ubatili. Ayubu anateseka, Ayubu anahangaika, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna kitu kimejificha. Ndio maana Paulo akawaandikia kanisa la Waefeso, akawaambia angalieni sana jinsi mnavyoenenda, msienende kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni zama za uovu. Ukiona Paulo ambaye ni mtumishi apostle anasema anatakiwa kukomboa wakati, maana yake vita ya kwanza binadamu iko kwenye lango la wakati. Maana yake unatakiwa kuredeem lango la wakati. Ukiona vitu vinachelewa, unatakiwa kuvikomboa vilivyocheleweshwa. Ndio kitu ambacho apostle anasema unatakiwa kuredeem. Ukiona ndoa imechelewa, komboa, kuna kitu kwenye wakati. Ukiona uchumi una delay, komboa, kuna kitu kipo kwenye lango la wakati. Na ukiona mpaka apostle anakwambia komboa, maana yake huwezi kukomboa kitu ambacho hakijamilikiwa au hakina vita. Maana yake vita ya kwanza ya binadamu iko kwenye lango la wakati. Kuna watesi wapo somewhere wanasubiria tu vitu vyako vichelewe, wanasubiria tu vitu vyako visitokee. Lakini mimi nakwambia this time around Mungu anaenda kuwashangaza watesi wako. Kila mtesi wako ambaye anasubiria vitu vyako vichelewe, this season Mungu anaenda kuwaaibisha, kwa sababu vitu vyako vitaenda kutokea katika wakati ambao Mungu ameuandaa, katika wakati ambao Mungu ameuamrisha, whether wanataka au hawataki. Today I've got the anointing to declare and to decree.
Na upako wa kukuombea, chochote nitacho declare kinaenda kuwa halisi. Kwa sababu kwenye kinywa changu itatoka consuming fire. Popote waliposhikilia, the consuming fire will consume them in the realm of the spirit. They cannot handle this kind of fire. They cannot handle. As I'm talking right now, kuna nguvu za giza zinatikisika. Zinaelewa ninachoongea, zinatikisika. Wanaelewa Roho Mtakatifu anachoongea. Navotoka kuna moto unaenda unaunguza walipokaa. Kuna wengine tayari wameshaanza kucheck out in the realm of the spirit. Lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie. Hatutaki kuwa na vizazi ambavyo vina delaying spirit. Tunataka kuwa na vizazi ambavyo vina matokeo. Apostle anasema komboeni lango la wakati. Anasema hekima mojawapo ya binadamu, anawaambia kanisa la Waefeso, ni kugundua ni kipi ambacho kinaendelea kwenye lango lako la wakati. Ndio maana Mungu alivyo mwaminifu huwa anafungua macho, alafu unaanza kuona kupitia ndoto. Anakuonesha wewe hauko hivi. Hiki ninachokuonesha ndivyo ulivyo. Kwa hiyo ukiota ndoto unakusanya dola, ndivyo ilivyo. It is not a lie, ndivyo ulivyo. Sio uongo, ndivyo ilivyo. Ndio Mungu anakuonesha uhalisia. Ukiota katika ndoto umejenga apartments, ndivyo ilivyo. Ukiota una preach gospel, umesimama kwenye altar, ndivyo ilivyo. Mungu anakufungua macho kuonesha. Na anakwambia hili jambo linachelewa, linachelewa, pambana, pambana, hili jambo linachelewa. Hekima mojawapo ya binadamu ni kujua what is happening katika lango la wakati. Ukigundua tu kinachotokea kwa lango la wakati, ni rahisi sana kuvishinda hivyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha. Ayubu anaendelea kipande cha pili B, anasema nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha. Maana yake ipo nguvu nyingine ambayo ina control maisha yangu, na hii nguvu imeandika aina ya maisha ambayo natakiwa kuishi. Na nikiangalia haya masiku ambayo naishi ni masiku yenye kuchosha. Kwenye eneo uchumi sioni kitu, kwenye eneo afya sioni kitu, kwenye eneo uzao sioni kitu. Kadri siku zinavyozidi kwenda ninazidi kuchoka. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna sehemu ameandika. Sasa sijui wewe kwenye kitabu kilichoandikwa katika ulimwengu wa roho ameandika nini? Yamkini wameandika huyu atachelewa kuolewa. Yamkini wameandika huyu atachelewa kupata kazi. Yamkini wameandika huyu hataenda nje ya nchi. Lakini leo kinywa changu ni kinywa cha mwandishi stadi, ni ulimi wa mwandishi stadi. Ninabadilisha kila ulichoandikiwa kibaya, ninaandika kuwa jema katika maisha yako. Pale waliposema utachelewa, nabadilisha, nasema utakimbia kwa kasi. Kila walichosema utashindwa kufanya, nakupa nguvu na uwezo wa kufanya hiko ambacho umeshindwa. I declare and decree in Jesus mighty name. Mungu anaenda, anaingia, anaanza kubadilisha kitabu chako. Wapo wachawi wameandika kitabu chako. Wapo waganga wameandika kitabu chako. Ipo nguvu ya mizimu imeandika kitabu chako. Lakini yupo mfalme wa wafalme, naye anaenda kuandika upya historia yako. This is what is happening today. Anaenda kuandika upya historia yako. Pale ulipochafuliwa anaenda kulisafisha jina lako. Pale ulipokataliwa Mungu anaenda kuweka favor. Pale uliposhindwa kuvuka anaweka daraja la kuvuka. Pale ulipochelewa anakupa kazi ya kukimbia. In Jesus my name. Sasa nataka tuone kitu ambacho huwa kinatokea katika ulimwengu wa roho. Huwa wanacheleweshaje? Huwa wanafanyeje fanyeje? Nataka twende tukajifunze. Lakini kabla hapo nataka nikupe mfano, na huu mfano ni wa kwangu mwenyewe. Kuna miaka fulani, miaka mitatu ile sitakuja kuisahau. Unaelewa miaka ya kupigika? Yaani unapigika mpaka watu wakikuona wanakukimbia. Ujue watu huyu atakuwa anakuja kupiga mzinga huyu.
Yaani wakikuona tu hawatamani kukaa karibu na wewe. Yaani niko na CV, ninapeleka sehemu CV, alafu sipati kazi. Ukiangalia waliopata ni mwazidi qualification. Ukiangalia experience nilionao ni mwazidi. Lakini wanapata tena, wanapata kirahisi, wanabadilisha tu kazi, mimi sipati. 3 good years niko mtaani na nimesoma. Na baada ya kuokoka nikajua hii ni delaying spirit ambayo ilikuwa inashughulika na mimi na ilihakikisha imenitandika kweli kweli. Vitu vya kiroho usipokuwa na maarifa vinakutandika. Ila yakija maarifa yanakufungua, unaanza kuona wapi kuna shida. Na ukishaona wapi kuna shida, ukiomba Mungu anaiondoa hiyo shida. Naomba unisomee katika kitabu cha Daniel sura ya 10 mstari wa 12 na wa 13.
Kitabu cha Daniel sura ya 10 mstari wa 12 na ule wa 13. Neno la Mungu linasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daniel. Nakumbuka Daniel, hatuongelee mtu wa kawaida, naongelea ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu aliomba siku 21. Akaja kupata majibu siku ya 21. Lakini wakati anaomba na amefunga, Mungu akamfungua macho, akaanza kuona in the realm of the spirit kitu ambacho kinatokea. Akaanza kuona rohoni kitu kinachotokea. Na hivi vitu nataka ujifunze kitu kimoja. Vita vingi vya kiroho watahakikisha au vioni namna vinavyoendelea. Lakini kitu ambacho utakuja kugundua, utagundua baadhi ya maeneo hauoni matokeo. Ndicho ambacho utakiona. Kwa hiyo Danieli akiwa anaomba, ghafla Mungu akafungua macho yake. Akaanza kuona rohoni. Akaona malaika amemtokea. Na ule malaika aliyemtokea ni malaika Gabriel. Akawa anamwambia, sikiliza Danieli, usiogope. Kwa sababu tangu siku ya kwanza ulipotia moyo, ulipotia ufahamu moyo wako, ulipotia ufahamu kuniomba, maneno yako yalisikiwa. Kumbuka Daniel alifunga siku 21. Lakini siku ya kwanza alipoanza kuomba, maombi yake Mungu tayari alishasikia. Kwa sio kila maombi unayoomba Mungu asikii. Ni maombi mengi Mungu anayasikia. Lakini kuna kitu ambacho kinatokea katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linasema huyu malaika akaanza kumwambia Daniel kitu kilichotokea. Anasema Mungu aliachilia majibu toka ile siku ya kwanza umeanza kuomba. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Maana yake kuna kitu tunaanza kukiona. Hii delaying spirit inafanya kazi na wakuu wa anga upande wa nguvu za giza. Neno mkuu wa ufalme wa Uajemi haisemi mfalme wa Uajemi, inasema mkuu wa ufalme wa Uajemi. Alafu ukiangalia katika Biblia ya Kiingereza inasema the prince, inamuintroduce kama prince. Maana yake kumbe katika ulimwengu wa roho zipo spirit ambazo zina dominate territory, zina dominate anga. Na hizi nguvu za giza ndo ambazo zinapambana kuhakikisha majibu ya maombi yako hayakufikii. Danieli ndio kitu anachozungumza, anasema mkuu wa ufalme wa Uajemi. Maana yake anazungumza is a spiritual identity, azungumzii mtu.
Ndio maana Danieli akaona katika maono kama aliweza huyu mkuu wa ufalme wa Uajemi aliweza kumzuia malaika, maana yake hawazungumzii mtu, wanazungumzia roho ya nguvu za giza yenye renki kubwa ambayo iko kwenye anga. Ikiona tu yule malaika anayeleta majibu anakuja, wanamzuia. Sasa mimi sielewi wewe toka siku ya kwanza umeomba nini? Danieli alikuwa na maombi yake. Inawezekana wewe toka siku ya kwanza umeomba Mungu akupe breakthrough kwenye uchumi. Mungu tayari ashasikia maneno yako na akajibu. Lakini katika ulimwengu wa roho, kwenye anga wamezuia ile package ambayo inatakiwa kuja kwenye mikono yako. Kwa vita ya kwanza katika ulimwengu wa roho, namna hii delaying spirit inapofanya kazi ni kuzuia majibu. Wanaweza kukuacha uombe, wanaweza kukuacha unene kwa lugha, wanaweza kukuacha ufunge, lakini wanahakikisha majibu haupati. Kama unabisha, nenda kaulize wale ambao wanaomba sana. Kawaulize, kuna watu wanaomba kila siku lakini hawaoni matokeo. Kama Daniel alikuwa muombaji na alikuwa anafunga, lakini majibu yake yalikuwa yamezuiliwa katika anga. Ndio maana katika kitabu cha Efeso neno la Mungu linasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inasema we don't wrestle against blood and flesh, but against principalities. Principalities manake ni territory ambayo inatawaliwa na prince. Kwa hiyo kumbe katika ulimwengu wa roho kuna nguvu za giza ambazo zinajifunua kama wafalme, wanatawala kwenye maeneo. Kwenye bahari zipo nguvu za giza zinajifunua kama wafalme, zinatawala hizo territory. Na hizo nguvu za giza kazi yake ni kuoperate kwenye anga, kuhakikisha majibu hayakufikii. Na hii ndio imekuwa changamoto sana ndani ya kanisa. Wapendwa wengi wanachoka kwa sababu hawaoni majibu. Majibu yamezuiliwa. Utakuwa sio wa kwanza, hata Daniel majibu yalizuiliwa. Na neno Mungu anasema toka siku ya kwanza. Maana Daniel kama alifunga kwa ajili ya kuomba hicho, ilibidi tu siku ya pili afungue. Lakini Daniel akaendelea kufunga. Daniel akaendelea kuomba. Na majibu yake tayari yalikuwa yameshaachiliwa. Na hivi ninavyozungumza kuna watu majibu yenu tayari Mungu ameshaachilia. Lakini katika ulimwengu wa roho waliyazuia. Lakini today I declare and decree, kila majibu yako yalipozuiliwa, nguvu ya giza yoyote iliyokaa katika anga leo itaachia. Leo itaachia. Majibu kuhusiana na kazi itaachia. Majibu kuhusiana na ndoa itaachia. Majibu kuhusiana na afya itaachia. Majibu kuhusiana na utumishi wako ataachia. Kila majibu waliozuia, I declare and decree, wataachia kuanzia leo katika jina la Yesu. Kwa sababu leo kuna malaika wa vita ambaye anaitwa Mikaeli. Atakuwa kazi yake kwenda kushughulika kwenye hiyo anga. Atatikisa hiyo anga mpaka waachie majibu. As I'm talking to you, kuna watu kabla huu mwezi haujaisha, you are going to testify. Kabla mwezi haujaisha, you are going to testify. Kabla mwezi haujaisha, you are going to testify. Nasema hivi, kabla mwezi haujaisha, you are going to testify. I declare and decree. Kwa hiyo Danieli akawa anashangaa, anaambiwa toka siku ya kwanza, wala usimlalamikie Mungu, wala usimnung'unikie. Unajua hapo mbele kuna kuchapia mtumishi, Mungu anakuona mtumishi kalicheka. Usimnung'unikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku ya kwanza ulivyoamua kuomba, maombi yako yalijibiwa. Kwa wale wanaoomba, usikate tamaa, Mungu anasikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikia maombi yako. Kwa yule malaika Gabriel akazuiwa katika anga. Alipozuiwa katika anga, akaja malaika Mikael kwenda kumtoa kwenye ile anga. Alipomtoa kwenye anga, ndivyo malaika Gabriel akaenda kupeleka majibu. Alafu malaika Mikael akaendelea kufanya vita na mkuu wa ufalme wa Uajemi. Principalities and authorities zipo za upande wa nguvu za giza, na wapo malaika wanaotawala territory upande wa Mungu. Na sasa mimi sijui upande wa kwenu ni spirit gani ambayo inatawala territory ya kwenu. Na hiyo spirit utakuwa unashangaa kila unapotaka kuvuka utakuwa unaiota. Wengine utakuwa unamuota babu anatawala territory ya kwenu, amezuia ile anga, babu ameketi kwenye anga, unamshangaa babu yupo kwenye anga pale. Aachilii majibu, mzimu wa babu umeketi pale kwenye anga. Sema uoi wala uolewi, umekaa pale. Mungu anasema nimeachilia ndoa, mzimu wa babu umekaa pale, upo kwenye anga. Au kiti cha kichawi kimekaa pale, au mizimu imekaa pale, au kiti cha kiganga kimekaa hapo. Nakupa assignment, ni spirit gani ambayo inatawala territory kwenye asili ya kwenu? Spirit ya nguvu za giza. Nakumbuka Mungu ni Mungu wa kanuni, na hizo kanuni ameziweka yeye. Kama ukoo wenu ulikabidhiwa kwa hiyo spirit ya nguvu za giza ambayo inatawala eneo, Mungu hawezi kuintervene mpaka uombe maombi ya rehema ya kujikomboa kinyume na hiyo spirit. Ndivyo ambapo ata intervene. Ndio maana kuna wengine kila unavyotaka kuvuka huo unamuota nyoka anakuja. Maana yake territorial spirit ambayo inatawala kwa hiyo territory. Wengine kila unapotaka kuvuka unamuota mzimu wa bibi. Wengine unaota mzimu wa babu. Wengine unaota mzimu wa shangazi, wengine mzimu wa mjomba. Kila inapofika season ya kuvuka unaota the same dream. The same dream. Manake kwenye anga there is a problem. Wamezuia anga. Wamezuia anga. Wamezuia anga. Lakini leo I declare and decree, popote walipozuia vya kwako, kabla hatujaondoka kwenye hekalu la Mungu, wanaenda kuviachia vya kwako vyote. I declare and decree, wanaenda kuachia. Kuna kazi za watu zinaachiliwa siku ya leo. Kuna ndoa za watu zinaachiliwa siku ya leo. Kuna uchumi wa watu unaachiliwa siku ya leo. Kuna biashara za watu zinaachiliwa siku ya leo. Kuna afya za watu zinaachiliwa siku ya leo. Kuna uzao unaachiliwa siku ya leo. Kuna promotion inaachiliwa siku ya leo. Kuna viwanja vinaachiliwa siku ya leo. Kuna nyumba zinaachiliwa. I declare and decree, lazima waachie. Weza wanataka au hawataki. We have got the power. We have got authority. We have got the power. We have got authority kuamrisha vitu vyetu vitokee. Na kuna watu vitu vyenu vimecheleweshwa, lakini this time around Mungu atachoenda kukifanya, anaenda kurudisha miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. Sio tu kurudisha, anaenda kukupa compensation ya vitu ambavyo umepoteza, ya miaka ambayo umepoteza. Anaenda kukupa maradufu. I declare and decree double portion in Jesus' mighty name. Double portion, double portion is coming. Double portion is coming. Double portion, double portion, double portion. Kwenye kazi double portion. Kwenye ndoa double portion. Kwenye uchumi double portion. Kila eneo double portion, double portion. The anointing of compensation in Jesus' mighty name. Kuna watu mmelia sana, lakini after today Mungu anaenda kupa compensation. Utashangaa tu unapata promotion na unapata visa at the same time. Kuna mtu mmoja baada ya leo anaenda kupata promotion kabla mwaka haujaisha. Before the end of this year anaenda kupata promotion. Anaenda kukaa kwenye kiti cha heshima. Kwa hiyo yule mkuu wa anga kazi yake ni kushughulika na majibu ya watu. Na neno la Mungu linaeleza akaja malaika Mikael kwa ajili ya kumtoa ili maombi ya Daniel yaachiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kuomba kinyume na delaying spirit. Popote ulipocheleweshwa, utakapopata nafasi ya kuomba, omba kama ndo mara yako ya mwisho kuomba. Omba kama ndo mara yako ya mwisho kuomba. Na tutakavyoomba kuna nguvu za giza zitatikisika. Na sio tu kutikisika, watakung'utwa, wataachia vyote vya kwako. Utatoka ukiwa na vya kwako. Watakung'utishwa vyote ambavyo ni vya kwako. Wataenda kuachia. Kazi yetu tutaachilia tu damu ya Yesu, kwa sababu ndio weapon ambayo tumepewa. We are going to release the blood of Jesus kwenye kila eneo la maisha yetu.
Taenda kuachilia consuming fire kwenye hao maeneo walioshikilia. Na utashangaa ghafla, kuna wengine utajisikia mwepesi. Kuna wengine baada ya kutoka hapo utashangaa phone call, phone call, good news, good news. Utashangaa tu watu wanakupigia, tunakuita kwenye interview. Utashangaa wengine mtapata kazi bila interview. Wengine utashangaa kuna increment inaongezeka kwenye mshahara. Wengine utashangaa kuna connection ya biashara. Wengine utashangaa visa inakuja. I declare and decree in Jesus mighty name. Sijui kama unaamini ambacho Roho Mtakatifu anakisema. Sijui kama uko tayari kuomba. Kama uko tayari kuomba, sema amina kubwa. Ah, hiyo bado, sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Hiyo amina yako inamaanisha huwezi kuondoka mtupu. Hiyo amina yako inamaanisha unamtukuza Mungu. Hiyo amina yako inamaanisha unamwamini Mungu. Hiyo amina yako inamaanisha wewe ni mtu wa vita hodari. Kuna andiko moja linasema Bwana ni mtu hodari wa vita. Ili andiko ukienda deeper kwenye Revelation, maana yake inamaanisha Mungu ili apigane vita hapa duniani, the Lord is just looking for one body. Anatafuta mwili mmoja ili Mungu apigane vita. Hahitaji watu wengi, anatafuta mwili mmoja ili apigane vita. Na akiisha upata huo mwili, anaachilia skills and power and authority kwenye huo mwili. Akiisha achilia huyo mtu, hasira ya Mungu inaanza kuwaka ndani yake. Na huyo mtu hasira ya Mungu ikianza kuwaka ndani yake, Roho Mtakatifu anamsaidia kuomba huyo mtu kwa namna ya kuugua kusikoweza kutamka. Unashangaa you have got the power. Na kila ukiomba unashangaa ngome zinatikisika. Kila ukiomba unashangaa kuta zinaanguka. Unashangaa miamba inapasuka vipande vipande. Kwa sababu it is not you, ni Mungu aliyopo ndani yako anayepigana hiyo vita. Na atakapoanza kupigana hiyo vita, nachojua Mungu wetu hajaishindwa vita yoyote. Mungu wetu hajaishindwa vita yoyote. Kama ni vita ya kazi, lazima uondoke na ushindi. Kama ni vita ya ndoa, lazima uondoke na ushindi. Kama ni vita ya mahusiano, lazima uondoke na ushindi. Kama ni vita ya uchumi, lazima uondoke na ushindi. Kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu ataingia ndani yako na utashangaa tu hata ile tongue ya kwako inabadilika. Utashangaa kunatoka miale ya moto kwenye kinywa chako, na kila unachoamrisha utashangaa kina manifest. Kwa sababu it is the Lord inside of you. Ni Mungu aliyopo ndani yako anapigana hiyo vita. Kuna wengine mtaingia kwenye dimension ya kuomba ambayo hujaingia, utashangaa na chochote ambacho utakiomba itakuwa sio kwa ajili yako. Utashangaa kuna ukoo wako unavuka. Utashangaa kuna sehemu nchi inavuka. Utashangaa kuna sehemu dunia inakutazama, kwa sababu kuna skills za kimungu ameweka ndani yako kwa ajili ya kupigana hiyo vita. Mungu anatafuta mtu mmoja tu, mtu mmoja, mtu mmoja. Huyo mtu mmoja aseme amina kubwa, mtu mmoja. Yes, ndo wewe, ndo wewe, ndo wewe, ndo wewe, ndo wewe. Kuna nguvu inaingia ndani yako. Hiyo nguvu ikishaingia ndani yako, utashangaa unakuwa na nguvu ya kuomba kusiko kawaida. Neno la Mungu linasema kulikuwa kuna shamba lililojaa midengu. The piece of ground full of lentils. Wana wa Israeli wote wakakimbia, Wafilisti wakalizunguka lile shamba. Lakini alibaki mtu mmoja anaitwa Shama mwana wa Agee. Neno la Mungu linasema akasimama katikati ya lile konde, akaanza kupigana na wale Wafilisti mpaka akawamaliza Wafilisti wote. Hakuna hata Mfilisti mmoja aliyebakia. Lakini kitu kinachonishangaza, neno la Mungu linasema sio kwamba Shama mwana wa Agee alileta ushindi, linasema Mungu akafanya wokovu mkuu. The Lord brought about a great victory. Na hicho ndo ambacho anaenda kukifanya siku ya leo. Wewe kazi yako ni kusimama tu katikati ya midengu. Kazi yako ni kusimama katikati ya hilo konde. Kazi yako ni kuomba tu. Kazi yako ni kuachilia moto. Kazi yako ni kuachilia moto ulao. Kazi yako ni kuachilia consuming fire. Kazi yako ni kuachilia tu the weapon of the blood of Jesus. Na unapoachilia hiyo damu, wanaanza kutayari, wanaanza kuogopa. Na wengine wakati mnaomba, kuna nguvu za giza zita check out in Instant. Kuna mizimu ita check out, kuna wachawi wata check out, kuna ngome zitaanguka, kuna kuta za Yeriko zitaanguka wakati unaomba, kwa sababu hautakuwa wewe, itakuwa ni Bwana hodari wa vita. Yuko tayari kupigana vita yako, yupo tayari kupigana vita yako. Kila aibu uliopitia leo tunaenda kuviringisha jiwe la aibu, jiwe la aibu, jiwe la aibu, jiwe la aibu linaenda kuviringishwa. Pale waliposema na tuone, na tuone, wataona matokeo. Pale waliposema na tuone kama atavuka, wataona matokeo. Pale waliposema na tuone kama ataenda nje ya nchi, watashangaa ghafla unakwea pipa. Kama unaenda Kariakoo, kama unaenda Kariakoo, ujue hiyo ni anointing, the anointing of the Lord, the anointing of the Lord. When the anointing of the Lord comes upon you, no one can stop you. Upako wa Mungu ukija juu yako, hakuna anayeweza kukuzuia. Ni nani aliyekwambia wewe ni dhaifu? Ni nani aliyekwambia wewe ni mnyonge? Wewe ni kiumbe mwenye nguvu. Bwana amekupaka mafuta, amekupaka mafuta kwa ajili ya ukoo wako, amekupaka mafuta kwa ajili ya Arusha, amekupaka mafuta kwa ajili ya hii dunia. Ninaona watu wameshaanza kupewa silaha, hizi silaha za vita. Ninamwona mtu mmoja ameshika upanga, upanga ulao, ule upanga unaofyeka. Ninamwona mtu mmoja ameshika nyundo inayopasua miamba vipande vipande. Ninamwona, yes, namwona Yoashi mmoja, yule mwenye upako wa kuangusha demonic altars, demonic altars. They are falling today, they are falling today, they are falling today. There is power to break every chain, every chain, every chain, every chain. Isakayakata, Rima Zobrania. I can feel the power. I am ready. Niko tayari. I am ready. Niko tayari. Kwa hii vita niko tayari. Niko tayari, niko tayari. Haya sio maisha yangu. Popote ulipocheleweshwa, leo unaenda kukimbia. Leo unaenda kukimbia. Ninaona kuna watu wanakimbia. Ninaona kuna watu wanaenda kukimbia. Kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo ndoa kuna watu wanaenda kukimbia. Kwenye hayo mahusiano kuna watu wanaenda kukimbia. Yes, kwenye huo uchumi, kwenye huo uchumi kuna watu wanaenda kukimbia. Delaying spirit is not your portion. I command delaying spirit, leave my people. Say the Lord, leave my people now. Leave my people, leave my people. Delaying spirit, leave my people. Neno la Mungu linasema, akamwambia Zerubabeli, si kwa uweza wala kwa nguvu, ila ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Ukiona Mungu anajitambulisha kama Sabaoth, the Lord of hosts, maana yake yupo tayari, anaenda kujifunua kama Bwana hodari wa vita, Bwana hodari wa vita. Nasikia leo the manifestation ya Mungu kama shujaa wa vita, anaenda kushuka hapa. Na kuna mtu mmoja tayari ndani yako umeanza kusikia kiu ya kuomba, hauko comfortable, unasikia tu kunena kwa lugha, hauko comfortable. Tayari huo upako unamiminika ndani yako, unamiminika ndani yako, unamiminika ndani yako. Ikayakatas. Wamekuchelewesha sana, wamekuonea sana, wamekuletea aibu sana. But the Lord says, enough is enough, enough is enough, enough is enough. Kuna watu walicholewa mstari wakasema hautavuka. Ulimwangalia baba hakuvuka, ulimwangalia mama hakuvuka, lakini wewe unaenda kuwa wa kwanza. You are the first, you are the first to cross over. Wewe ni wa kwanza kuvuka, ni wa kwanza kuvuka. Naona safari za kimataifa zinafunguka mahali hapa. Ushakashakatus ege sobra nakayaka ika sobra kayaka eda yaka yaka ezabayaka ika yaka remaka zubra gayaka enko yaka ribia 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 bia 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 ribia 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 bia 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 bia. Yes, yes, nataka tuanze kuomba, nataka tuanze kuomba pale ulipocheleweshwa, pale ulipocheleweshwa, pale ulipocheleweshwa, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu pale ulipocheleweshwa, pale ulipocheleweshwa. Eta yadaba, eta yadabara, eta yabara, eta yabara, yabara, eta yabara, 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 Ya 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 ya. Ya bada ya bada ya bada. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, pray, pray. Yes, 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 yes. Pale ambapo hujavuka miaka mingi, pale ambapo ulikoma miaka mingi, ndo hapo Mungu anapopahitaji watu. Yes, yes, yes. Yes, Roho Mtakatifu ameingia ndani ya watu. Yes, ameingia ndani ya watu. Ameanza kuipigana hiyo vita. We are at war right now. We are at war right now. Watu wamepewa weapon. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Achilia damu pale ambapo umechelewa, pale ambapo kuvuka kwa muda mrefu, asakatwa, birika limetibuliwa, birika limetibuliwa, birika limetibuliwa, lile birika, lile birika walilokuwa na kuwai watu wengine limetibuliwa. Leo ni zamu yako, leo ni zamu yako, leo ni zamu yako. Rebyako baka emazubaga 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 zubaga riprakato robabababia rebebebebebea. Achia utumishi wangu, achieni utumishi wangu. Mlipochelewesha utumishi wangu, leo mnaachia, leo mnaachia, leo mnaachia, leo mnaachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pray, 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 pray. Pray, pray, pray.
And you're so great. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Lord Jesus, you are the mighty warrior. Yeah. Jehovah is your name. Jehovah is your name.
Yes, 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 yes. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Yes. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Popote pale nilipocheleweshwa kwenye maisha yangu, popote pale nilipocheleweshwa, popote ilipo roho ya kucheleweshwa kwenye maisha yangu, leo navuka, leo navuka, leo navuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Acheni njia yangu, achia njia yangu, achia njia yangu, achia njia yangu, achia njia yangu, njia ya mafanikio, achia njia ya mafanikio, achia njia ya mafanikio, achia. Anza kuomba, anza kuomba. Pray, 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 pray. Robebia, robebia, rigazo bragao, egado bragago gagodo, ribebebebebe, rababababa. Hiyo njia, hiyo njia inaachiwa, hiyo njia yako inaachiwa, hiyo njia, hiyo njia, hiyo njia, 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 njia inaachiwa, njia yako inaachiwa. Hao wanatoka, hao wanatoka, hao wanatoka. Pray, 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 pray. Yes, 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 yes. Kuna watu wameshaanza kuvuka. Kuna watu wameshaanza kuvuka. Kuna watu wameshaanza kuvuka hiyo njia. Ewe joka, ewe joka, ewe joka, ewe joka uliyekaa katika njia yangu, chomoka, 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 chomoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka, watu wamepewa nguvu. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, nguvu ipo ndani yako, nguvu ipo ndani yako. Iko sokota, iko sokota, rebiako bragado, empasokoto, rigeze bragado bregede, ampokoto bregede, zuprakato bregede, robiebia, ekede bragade, ropopopopopopo. Pray, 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 pray. Nasikia njia ya uchumi, Nasikia njia ya uchumi, nasikia njia ya uchumi.
Is your name, is your name,
Ilifungwa, ilifungwa, leo inafunguliwa, leo inafunguliwa, leo inafunguliwa. Asokoto ribiako brakadia, ensokoto bragado, enkato bragadia, ansokoto sokoto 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 sokoto, ikata brakata rabia bia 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 bia, eka brakato bregede rama baba baba baba.
you're mighty, you're mighty.
Yes, yes, yes. Naona promotion inaachiliwa, promotion inaachiliwa.
Yeah,
Yes, yes, huo mshahara, huo mshahara wanakuongeza, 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 wanakuongeza.
yeah.
Naona hiyo connection ya biashara inafunguliwa, inafunguliwa. Safari za kimataifa zinafunguliwa.
Yes, you are.
Hiyo visa, hiyo visa, hiyo visa. Pray, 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 pray. Ruprakato ziga zogo zogo zegezo raba zogo zege zegezo.
Oh, you're a mighty warrior,
Pray, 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 pray,
and you're so great. Jehovah,
pray, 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 pray.
Jehovah, you're mighty warrior, and you're so great.
Pray, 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 pray.
Jehovah,
Pray, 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 pray. Ashakatoa, ashakatoa. Ribiakato, bregede, bragato, bregede. Azokoto, bregede, bikisakata, bragato. Enkato, bregede. Shokoto, bragati, bregede, bragato.
and you're so great.
Ropopopopopo. Ikata, bragato. I see testimonies. I see testimonies, testimonies, testimonies. Yes, shuhuda za watu zinaachiwa. Delay spirit, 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 delay spirit. Achia, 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 achia. Unatoka, achia, unatoka, achia, unatoka, achia. Watu wameshikishwa panga, watu wameshikishwa panga.
Popote,
Consuming fire, consuming fire, consuming fire, consuming fire, consuming fire.
hakuna kama
Riprakato, ribiabiabiaho, ribiabiabiabiaha, ribiabiabiabiabi, rampopopopopo.
hakuna, popote, hakuna,
Sema kwa jina la Yesu, popote nilipowekwa katika ulimwengu wa roho, yale maeneo ambayo yanajirudia mara kwa mara huwa nayaota, leo hii ninajitoa kwenye hayo maeneo, kwenye hayo maeneo. Anza kujitoa kwenye hayo maeneo ambayo unaota mara kwa mara. Wengine ni shule, wengine ni shule. Wewe unaota uko shule, jitoe, jitoe, jitoe. Ruprakazo bregede brakato ankoza brekezo bagazo reprato prata reprakato brekete reprakato prakato. Watu wanatoka kwenye magereza, kwenye magereza, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Watu wanatoka, watu wanatoka. Wale wanaota wako chooni, wanaota wako chooni, wanaota wako chooni. Unatoka, unatoka, unatoka. Wale wanaota wako kijijini, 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 kwenye nyumba za manyasi, unatoka. Pray, pray. Yesu unatoka, unatoka, unatoka. Kuna watu wanaotoka kijijini, kwenye nyumba ya nyasi, kwenye nyumba ya nyasi, kwenye nyumba ya nyasi. Yesu unatoka, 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 unatoka. Wanakuachia leo, unatoka. Wanakuachia leo, unatoka. Wanakuachia leo, unatoka. Yesu unatoka. Zile ndoto huwa zinajirudia, huwa zinajirudia. Huwa unaota uko shule, huwa unaota maeneo ya kazi ya zamani, kazi ya zamani, kazi ya zamani, kazi ya zamani. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Damu ya Yesu inapita, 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 damu ya Yesu inapita. Yesu ndio inapita, inapita, inapita. Yesu, wale waliowekwa kwenye madhabahu, waliowekwa kwenye madhabahu, madhabahu za kwao, madhabahu za kwao, madhabahu upande wa mama, madhabahu upande wa baba, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka.
si kwa majeshi, si kwamba wala silaha, ila ni kwa Roho. Si kwa majeshi
Wale wanaota simba, wale wanaota simba, wale wanaota majoka, wale wanaota chui, unatoka, unatoka leo, wanakuachia unatoka, wanakuachia unatoka.
wala silaha, ni kwa Roho.
Watu wameshikishwa silaha, silaha za vita, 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 silaha za vita.
Si kwa majeshi wala silaha,
Pray, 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 pray.
ni kwa Roho.
Rupraka sokoto, rempaka zobragadia, ansokoto sokoto.
Yeah, nguvu za giza
Warrior prayers, prayer warriors, prayer warriors. Wako wapi hao? Wale mahodari, wale mahodari, Yesu, wale mahodari, mahodari, mahodari ambao Bwana anawatumia, wakina Shama mwana wake, wakina Shama mwana wake, wale mashujaa, wale mashujaa, wako wapi hao?
zimeshindwa, nguvu za giza,
Wako wapi hao? Wako wapi hao? Endelea kuomba.
nguvu za giza,
Yesu, Yesu, unatoka kwenye hilo gereza, unatoka kwenye hilo gereza, unatoka.
kwa jina,
In the blood of Jesus, in the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus.
sema kwa jina,
Damu ya Yesu inapita, ndio inapita, ndio inapita. Damu ya Yesu inapita, inapita, inapita hiyo.
kwa jina, kwa jina Bwana Yesu,
Damu ya Yesu inapita. Sema kwa jina la Yesu, popote majibu yangu yalipozuiliwa na wakuu wa anga, leo hii yanaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaachia, wanaachia anga, anga, achia, achia, wakuu wa anga, achia, achia majibu yangu. Anza kuamrisha, anza kuamrisha, wanaachia, wanaachia, wanaachia. Oh, anga inaachia. Yes, anga inaachia, inaachia, anga inaachia, anga inaachia, anga inaachia, anga inaachia.
kwa jina la Bwana Yesu,
Yes, wanaachia wewe, wanaachia. Yes, yes, nasikia mwezi wa 9, nasikia mwezi wa 9, nasikia mwezi wa 9, majibu yako yapo mwezi wa 9, mwezi wa 9, wanaachia.
kwa jina la Bwana Yesu,
Oh, in the blood of Jesus, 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 the blood of Jesus.
kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina
Wanaachia, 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 wanaachia. Yes, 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 yes.
Bwana Yesu, kwa jina,
Yes, yes. Mikaeli yupo kazini. Yule malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita anasubiria neno lako, anasubiria neno lako.
kwa jina,
Yule malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita anatikisa anga, anatikisa anga.
kwa jina,
Mizimu, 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 achia, mizimu achia, mizimu achia, mizimu achia, mizimu achia, wachawi achia, waganga achia, kuzimu achia.
kwa jina, kwa jina
With the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
tunawekwa huru, kwa jina
The blood of Jesus, the blood of Jesus. Damu ya Yesu inapita, inapita, inapita kwenye anga ya kwenu, kwenye anga ya kwenu, anga ya asili ya kwenu, anga ya asili ya kwenu, anga ya asili ya kwenu, anga asili ya upande wa mama, anga asili ya upande wa baba.
tunasamehewa, tunafunguliwa kwa jina.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inafuatilia hiyo, inafuatilia hiyo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inafuatilia kwenye hiyo anga. Wanaachao, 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 wanaachia, wanaachia, wamepigwa, wanaachia. Yale majibu, yale majibu uliomba tangu siku ya kwanza, tangu siku ya kwanza, tangu siku ya kwanza. Kuna vitu uliviomba walishikilia hao, lakini leo wanaachia, wana tayari, wana tayari, wanaogopa, wana tayari, wana tayari, wanakimbia, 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 hao wanaachia, wanakimbia. The blood of Jesus, damu ya Yesu inapita, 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 damu ya Yesu inapita.
Kwa jina, kwa jina,
Pray, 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 pray.
yeah, kwa jina la, yeah.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema nakusanya majibu yangu. Kila ambacho ni stahiki yangu, ambacho natakiwa kuwa nacho sasa, kuanzia sasa ninakusanya, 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 ninakusanya. Anza kusanya, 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 anza kusanya. Yes, yes, bado sio watu wanakusanya. Is a serious business, serious business. Kuna shuhuda, kuna shuhuda katikati ya kusanya. Yes, yale maombi uliomba tangu siku ya kwanza, tangu siku ya kwanza yalijibiwa, yalijibiwa. Maneno yako yalisikiwa na Mungu tangu siku ya kwanza. Amekupa uwezo wa kukusanya, kusanya, kusanya, Nasikia kwenye biashara, vipo vya kwako, vipo vya kwako, vipo vya kwako, vipo vya kwako. Kusanya, kusanya. Yes, hivyo vya kwako, hivyo vya kwako, hivyo vya kwako. Usikubali kuondoka bila kusanya. Kuna mtu mmoja, naona kazi, naona kazi, naona kazi, unakusanya. Yes, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Kuna mtu mmoja, naona ndoa, naona ndoa, naona ndoa, naona project. Kusanya, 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 kusanya. Ribrakato, bregede, bragado, asokoto, tokoto, rega, shekete, bragado, bragadi, ampokoto, bregede, bragado, esokoto, gedegedai, rabiabiabiai, onsokoto, bragadi, bragadai. Consuming fire, consuming fire, consuming fire, consuming fire. Wanachia, kusanya, kusanya. Kuna mtu mmoja, Yesu Mungu anaenda kuinulia watu. Baada ya leo, baada ya leo anaenda kuinulia watu, anaenda kuinulia watu, watu wenye nguvu, watu watakao kushika mkono. Naona connection, kusanya hizo connection, connection za biashara, kusanya hizo tenda, kusanya hizo tenda, kusanya hiyo promotion, kusanya. Bado dakika tatu, bado dakika tatu, tumia vizuri, bado dakika tatu, kusanya, kusanya. Yes, bado dakika mbili, endelea kusanya. Kusanya, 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 kusanya. Endelea kusanya, endelea kusanya.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, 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 oh, kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina.
In Jesus my name. Nyosha mikono yako juu. Saizi ni wakati wa Roho Mtakatifu kupita. Kuna declaration ambazo nitatamka. Kuna watu vitu vyenu vimezuiliwa kwa muda mrefu. As I declare, ninavyo declare, kuna nguvu za Mungu zitawagusa watu. Na nikisha tamka chochote ambacho nitatamka, ni Mungu atakuwa ametamka na kitakuwa. Nasikia nianze na mtu mmoja, nasikia confidential letter. Confidential letter. Confidential letter. It was delayed. Ilikuwa imecheleweshwa. Confidential letter. Na sielewi kwa nini naiona hii confidential letter imesainiwa hadi na rais. Na rais maana sio kitu kidogo. Naona confidential letter imesainiwa na rais. Yes. Ndio hicho ninachoongea, ndio hicho. Ndio hicho ninachoongea. Yes, confidential letter. Confidential letter. Yes, confidential letter. Yes, ndio hao. Yes, ndio hao. Ndio hao. Yes, confidential letter. Bado mmoja, bado mmoja, confidential letter. Bado mmoja, confidential letter, confidential letter. Yes, yes, mwingine yuko kule upande wangu wa kushoto. Mwingine nasikia confidential letter, confidential letter, confidential letter, confidential letter. Hii confidential letter inabadilisha maisha yako. Itaenda kubadilisha maisha yako. Nasikia around October. Nasikia around October. Nasikia around October. Around October, around October, around October, around October, around October. Nyosha tu mkono wako. Kuna hao watu na ni vijana tu wadogo, umeajiriwa, lakini naona grace kubwa ya mafanikio kupitia kufanya vitu vyako. Naona apartments, naona hotels. Yes, yes, naona apartments, naona hotels. Yes, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Huwezi kuvumilia nguvu, inazidi kuongezeka, inazidi kuongezeka. Yes, ndio hao. Inazidi kuongezeka, inazidi kuongezeka, inazidi kuongezeka. Yeah, yes, ndio hao. Yes, ndio hao. Yes, ndio hao. Yes, ndio hao, ndio hao. Nasikia kwa habari ya real estate, real estate, real estate, real estate. Yes, nasikia hicho, nasikia hicho, nasikia hicho. Huwezi kuvumilia, nasikia hicho, nasikia hicho. Yes, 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 ndio hao, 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 ndio hao. Yes, yes. Naona wanaume watatu, naona wanaume watatu, naona mabinti, mabinti wawili, mabinti wawili, mabinti wawili, mabinti wawili, mabinti wawili, mabinti wawili. Mungu anapiga muhuri, Mungu anapiga muhuri, Mungu anapiga muhuri. Naona hoteli za kimataifa, hoteli za kimataifa, hoteli za kimataifa, hoteli za kimataifa. Ikata ya bragado, ensokoto sokoto, rababababa, rababababa, roko sokoto bragado bregede, rupa papa.
Sasa hapa ndio itatokea mlipuko. Nasikia kwa eneo la biashara. Kuna watu umekwama kwa eneo la biashara, mtaji haukui. Na hata ukikua unakuwa kwa kiwango kidogo. Na kuna wengine hauna hata mtaji. Kuna nguvu za Mungu za kusaidia kuvuka. Nimeona kitu cha kushangaza, nimeona mtu mmoja anausogelea mto afu ule mto unapasuka. Afu anapita, anavuka, anapita, anavuka. Nasikia biashara. Nasikia biashara, biashara, biashara. Na hao watu Roho Mtakatifu ameshaanza kuwagusa. Hautaweza kuvumilia nguvu biashara. Wale walioitwa kwenye biashara lakini wamecheleweshwa kwenye biashara. Yes, ndio hao wameitwa kwenye biashara. Wameitwa kwenye biashara, wameitwa kwenye biashara, wameitwa kwenye biashara. Yes, ndiko ulikoitwa kwenye biashara. Kwenye biashara ndiko ulikoitwa, ndiko ulikoitwa, ndiko ulikoitwa. Mtaji wako ulipozuiliwa, ulipozuiliwa, wanaachia, wanaachia. Connection, connection, connection. Safari za kimataifa wanaachia, wanaachia. Yes, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Yes, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Yes, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Something is happening, something is happening, something is happening, something is happening. Watu wanaguswa, watu wanaguswa, watu wanaguswa. Mleteni hapo. Nyosha tu mkono wako. Nasikia biashara. Nasikia biashara. Nasikia biashara. Nasikia jina Grace. Yes. Grace. Na kushangaza wako wawili. Nasikia Grace wawili, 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 wawili. The anointing is coming where you are. You cannot stop this anointing. Holy Ghost. Yes. Nasikia mtaji wa kimataifa. Mtaji wa kimataifa. Mtaji wa kimataifa, mtaji wa kimataifa. Mtaji wa kimataifa. Yeah, wamekuchelewesha sana. Wopako, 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 Yesu wopako, unakuja hapo ulipo. Wopako, wopako, Yesu ndio huo, ndio huo, ndio huo, wopako, wopako, wopako. In Jesus mighty